Mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari. Ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome amekashifu kile anachoita uchochezi wa Jaji Mkuu mstaafu Willy Mutunga kwa kuwataka majaji wa mahakama ya rufaa kugoma ili kumshurutisha Rais Uhuru Kenyatta kuwateua majaji 6 ambao hawakujumuishwa katika orodha ya awali.
Mvutano kuhusu mustakabali wa idara ya mahakama nchini imeendelea kutokota huku Jaji Mkuu Martha Koome akimtaka mtangulizi wake Jaji Mkuu mstaafu Willy Mutunga kukoma kuwachochea majaji kususia kazi.
Hold on a bit, lady, madam.
Kwa mujibu wa Jaji Mkuu Martha Koome, hatua ya kusitisha mgomo una athari kubwa sana katika mahakama. Hii ndiyo iliyokuwa kauli ya Jaji Mkuu mstaafu Willy Mutunga hiyo jana.
We will petition that the judges of the Court of Appeal to down their tools in solidarity with their six colleagues that the president has refused to appoint on flimsy grounds until such a time that the president appoints the six judges.
Lakini Jaji Mkuu wa sasa Martha Koome anasema mgomo kotini ni sawa na kusitisha mamlaka ya katiba au kuvunja katiba kwa kutenga sehemu moja ya serikali katika utekelezaji wa katiba katika taifa linaloongozwa kidemokrasia. Ni haki ya kila mtu kujieleza, lakini iwapo maoni ya yeyote ni tishio kwa haki za Wakenya kwa jumla, basi tuna wajibu wa kushirikiana na kupata njia isiyohujumu mamlaka ya katiba.
The Ukweli Party.
Haya yanajiri baada ya Jaji Mutunga hapo jana kuikashifu serikali ya Uhuru Kenyatta kwa kukiuka amri ya mahakama, hususan uteuzi wa majaji 6 baada ya mahakama kumtaka Rais Kenyatta kuheshimu uamuzi wa mahakama na kuwateua majaji hao. Kwa mujibu wa Jaji Mkuu Koome, mgomo wa majaji nchini utasambaratisha uendelezi na uamuzi wa kesi nchini Kenya, wakati idara hiyo inakabiliwa na msongamano wa kesi. Aidha, amemtaka Mutunga kuheshimu idara ya mahakama na kuenzi usimamizi wa mahakama kama alivyotaka wakati wa usimamizi wake. Eunice Omolo, NTV.